Lakini nataka mwenye angalau naye ateze kidogo.
Atacheza, atacheza.
Mwenye. Wewe.
Atacheza.
Shamsu.
Atacheza mwisho, anza anza anza.
Hivi sasa kila atakayeingia acheze pati yake.
Wajua Alamin.
Sawa,
Sio bwana? Kabisa kabisa.
Le moja tu ikiwa ni wiki wote wanaoza. Moja tu ikiwa ni wiki wote wataoza.
Na wewe ni crucial bwana.
Lakini Sufi, tuseme wewe uchelewa kuja ukavaa sasa utakaa paka over.
Unchelewa kuja utachelewa kucheza.
Mwenye kuja mapema, mwenye.
Nani? Acheze, atacheza.
Oh, Sharif atacheza.
Mwenye akili kucheza atakaba nafasi yako mwenye.
Sawa.
Sharif atacheza.
Angalia, angalia.
Ah, msikize.
Alamin. Alamin.
Ndugu zangu, njoo kwa Abdulqadir. Abdulqadir, hebu tueleze sasa, tupe ile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, inshallah nataka Abdulqadir awaelezee kuhusu malengo haswa ya leo wazee wetu kuwa hapa ni yapi? Ni kufungua uwanja ama ni mashindano au ni vipi inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Leo ni siku ambayo tuwafungua kiwanja chetu baada hii tunaweza sema ni second phase. Alhamdulillah tulikipokea sisi kama wanakamati wa kiwanja, tumekipokea hadi ya sasa, na tulipokipata ilikuwa hakijakamilika kote na hizi nyasi. So alhamdulillah tukakaa nacho hadi mpaka April May, hapo ndo tukaja tukaamua kuwa tupate wadhamini waje watutilie hizi, atumalizie hichi kiwanja. Alhamdulillah, kuna watu walijitokeza wakatupatia hizi carpet, kuna wengine wakatuletea hizi raba na zingine ni zile zile contribution ambazo twa charge kukodisha hichi kiwanja, tukipata ndo tulotumia kufanya hii ni hichi kiwanja. So alhamdulillah, wallahi leo tumeona wazee washaicheza hii game mara ya kwanza. Last tournament ya dola walicheza finali wazee, alhamdulillah wakafurahi. So tukaona leo pia afadhali tuwatambue wao ndo watufungulie hichi kiwanja. Na alhamdulillah wallahi game nzuri ni Wanderers vs Hamburg. Hamburg ashafunga bao 2, lakini game mashallah ni ya kupambana yani. Wote wote mashallah wako sawa. Imagine hapa ni wazee above 60 wote, na wanavyocheza washinda hata vijana wa miaka 25. Kwa hivyo alhamdulillah yote hii ni furaha, na inshallah kesho kutakuwa na tournament ambayo itaanza ya dola.
Kwanza ni kesho.
Game ya kwanza inshallah itakuwa kesho, na ni hivyo 38 years and above ni ndio tutakuwa ligi ya kwanza tangu tumalize kutengeneza hii kiwanja. Na kusema kumaliza hatujamaliza, sababu hii tumeweka tu carpet. Kuna repairs hapa na pale za kufanyika, kuna hizi neti zingine zinkatika zitakuungwa, kuna mataa za kuongezwa, kuna CCTV, kuna hichi kikuta nilichokalia pia kwenye hatari, pia cheza poromoka hichi kikuta pia tatakatengenezwa. Na alhamdulillah mnavyoona Pangomeni view yetu bahari. So ukiangalia hapo, ukiangalia watu wanavyocheza mpira waona na bahari, view yake wapumbaa mwenyewe. Mi wallahi nitakumkaribisha mzee wetu Shabi bana. Shabi, last tournament ulikuja ukafurahi, na kwa hivyo inshallah kesho kuna tournament yaanza, usiate kuja bana. Twafurahi sana ukikaribia uwanja wetu. Shukrani wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu leo ni furaha. Furaha yangu leo hata haiwezi kuwa measured kwa sababu leo ndo officially tumeweza kufungua hichi kiwanja chetu after hizo repairs ambazo mlizosikia awali, na kwangu ni kushukuru kamati ambayo ilohusika na tulohusika, kamati tulohusika, na pia kushukuru the community for support ambao bado wametupatia, vile vile bado For Jesus, na kama ilivyosema awali, hawa wazee leo wametufurahisha sana na there's no better place to play than here.
Tulohusika bana.
Kwa kweli ukiangalia hata mandhari ya hapa nyuma yetu tuko na For Jesus, mbele yetu tuko na bahari. Yaani uangalia boli ukipumbaa bado na bahari. Hayo yangu ni machache tu, asanteni sana. Karibuni community, bado tunakaribisha community kwa hichi kiwanja. Bei zetu bado ni community based na ziko very affordable, na tumeziweka kwa kuangalia community kwa uwezo wao, na basically community tutacharge 1500 na usiku huwa ni 2500.
Karibuni sana sana na sana.
Bila kusahau wallahi tuna history yani hichi kiwanja tangu kikianza kujengwa, sitoacha kumtaja, ni ustadhi wangu, imamu wangu, mwenzangu Abu Shuraim. Alhamdulillah alifuatilia kuanzia mwanzo akiair views za watu. Alhamdulillah tuko naye mpaka tukakipata kiwanja, mpaka tukafungua naye tournament za kwanza. Alhamdulillah ameair mambo mingi sana na ametu update yani vitu vingi sana. Kwa hivyo yani shukrani kubwa sana iende kwake, na inshallah kwake si hata kimingi, ni dua tu kwetu sote, na inshallah Mwenyezi Mungu atamtimizia haja zake zote inshallah. Amin, amin.
Nimesahau kitu. Vile vile bado nataka pia tumshukuru Abu Shuraim. Vile vile bado napendelea kumshukuru Abu Shuraim kwa pia Al-Ihsan kwa kuair hii event ya leo na their continued support. Na vile vile tutoa changamoto kwa Abu Shuraim. Leo kama alikataa kucheza, asema miaka yake hati alikuwa midogo, lakini bado kuna ya 38 and above kuanzia kesho. Asijifiche sana, challenge ni hapa hapa hapa, tafuta timu, hata sitafute, tutamtafutia timu tumweke.
Atafute timu,
Asiseme oh sijui nilikosa timu. Hauna sababu kesho ya kuanza kukosa game.
kabisa kabisa, atuambie yeye goli, defender, striker.
Pali position yote ambayo utacheza tutakuweka hapa.
Basi mimi tu ni huwa sina budi shukurani kuziregesha kwa watazamaji wetu wapendwa, kwa sababu kila nikiangazia matukio yote huku ikiwa ni changamoto, basi nyinyi ndio kwa sababu ya kuweza kuondosha zile changamoto, na pia nyinyi ndio kwa sababu ya kukuza yani yale mambo kwamba tumeanzisha huku na tukayaangazia. Kwa hivyo mimi naamini kuwa nyinyi mnaotutazama muloko miji mbalimbali, mlioko nchi mbalimbali, UK, Saudia, Arabuni, Uzunguni, Afrika, nyinyi ndio sababu ya kuyafanya mambo mazuri kama haya. Barakallahu fikum. Naona boli ni mpamba moto. Tosha. Asante bwana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.